Tuni balaa, yani kidogo shaya bananga mambo ugaigai fulu mubashalala wala chezi mbali mvurugaji wa mambo uswahilini uswahilini aya aya uswahilini uswahilini aya aya.
Tunatakiwa tuiuze nyumba ili tutatue matatizo. Matatizo yenyewe ni kwamba Bwana Mkojani amekamatwa kwa kesi ya kumrubuni au ya kubaka mwanafunzi.
Na sio mwanafunzi peke yake. Kuna bibi mmoja muuza vitumbua anakaa pale aitwa Binti Bakari. Umeelewa vizuri?
Bi Bakari huyo.
Yule bibi sasa anapenda kuvaa kanga moja yule. Sio unajua uzee tena. Kwa akatembea na kanga moja, yule bwana mkubwa siku akaanza kumnyemelea nyemelea chochoroni yule akataka kumbaka. Bahati mbaya na bahati nzuri bibi meno ya mbele hapa hana, yani kibogoyo. Akaanza kusema jamani Mkojani ananibaka. Jamani Mkojani ananibaka. Watu wakapapania pale wakamkamata Mkojani, Mkojani akapuruchuka akakimbia ndo akaenda kuangukia kumbaka mtoto mdogo. Kwa sababu mkesi kamwacha yule.
Hey.
Kwa hiyo anatamaa tamaa na wanawake. Kwa hiyo yuko polisi. Tunataka tukamtoe kupitia hela ambayo tutakauza nyumba hii, tutakwenda kumtoa huko.
Lakini kwa ujumla sasa mmeshaongea naye, amesharuhusu kuuza?
Kila kitu.
Kila kitu kiko sawa mzee Mwiru, mpaka sisi tunakuita wewe. Ina maana yeye kashatupa mamlaka ya kutafuta dalali.
Tena sasa mtafuteni Mwiru, mtafuteni Mwiru ndio dalali wangu mkuu.
Kwa hiyo bwana Chumvi Nyingi Mkojani iko jela. Halafu kesi ya mwanafunzi. Maskini rafiki yangu. Atatoka kweli?
Atatoka baada ya kupatikana milioni 40 tu hiyo. Umeelewa vizuri? Fanya kama anatusaidia sisi, atatoka tu, ana shida.
Yaani kwa mamlaka ambayo ameyatoa, tuuze hiyo nyumba utupe milioni 40 tukamtoe sisi.
Hela ndio jeuri ya kila kitu. Hata kama ukifungwa miaka 100, ukiwa na milioni 100 unatoka.
Basi hakuna tabu. Masuala ya kuuzaji wa nyumba ni ya si madalali. Hilo limekwisha hilo. Kesho tu hapa nakuletea mteja hapa. Fanyeni bidii mkamtoe.
Sasa elfu jamani.
Milioni
Milioni 40 tunauza hii nyumba. Yeye tutampa shilingi ngapi?
Huyu milioni 3.
Milioni 3. Wewe cha kwako cha juu milioni 3.
Milioni 3.
Milioni 3. Sawa, ni riski hiyo.
Basi sawa. Wewe tafuta.
Hamna tabu.
Basi haina tabu mzee wangu.
Haya basi. Tunakupenda mzee Mwiru.
Hamna tabu.
Mwiru Mwiruka.
Mwiru. Jambo limeisha.
Sasa ngoja sasa tutakapouza yeye kama dalali, mwana bwana yeye akikamatwa bwana wewe ulipeleka pale kesi ya kwake sisi tuko Kimbiji.
Hey, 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 hey. Inatosha. Hebu njoo kwanza dogo hapa mara moja. Safi sana dogo. Hebu njoo kwanza. Njoo mdogo, changanya changanya, changamka kidogo. Kazi yako hujui. Njoo mara moja. Njoo hapa nakuita. Unapoitwa na bosi unakuja. Sasa mimi niko kule, niko na bimdashi wako kule. Niko nahitaji apike msosi, sema mazingira anataka kupika hapa, nikamwambia bwana usipike kwa sababu kuna kijana chumvi nyingi inabidi apike hapa. Lakini mwisho wa siku ameng'ang'ania kupika, mimi niko postaki, niko nataka uende wote cover ile nafasi. Upike pale, afu mwambie bimdashi aje hapa namsubiri, nataka ndiye nipumzike hapa mama. Unakwambia unachangamka changamka vipi, mbona kama hivyo? Alafu nikiongea nao kama unanikazia kazia vipi, unaniweza? Nenda haraka kijana. Wewe vipi bwana?
Shake it, baby.
Yaani kama nilivyokuambia Mambwende.
Ndio.
Kikubwa kabisa Mambwende, ukitaka kumuua nyani usimwangalie usoni. Mkojani sio baba yetu mzazi. Kingwendu sio baba yetu wala sio mama yetu. Ushanaelewa vizuri, tumekutana kimjini mjini.
Kweli kabisa.
Lakini ukizingatia mimi na wewe tumetoka kijiji kimoja.
Ndio.
Kwa hiyo lazima tuishi kwa formula. Maana yangu kubwa ni kama tulivyozungumza. Mzee Mwiru kasema anakuja na mteja.
Dalali huyo.
Atakapofika hapa na mteja, tukiuza sisi Kimbiji.
Na wewe umezungumza kwa kitu swala la nyani. Yaani ukimuua nyani usimwangalie usoni, na kuunga mkono kwa 100% kwamba tukapata huo mfuba wetu, miela yetu, hapa hatukai kwa sababu tushaika ugaigai, hapa ni nduki nene.
Ndio kitu ambacho mimi nataka kukizungumza.
Twende wapi?
Kimbiji.
Kimbiji.
Kule mimi napajua vizuri, kuna sehemu panaitwa Mwasonga.
Mwasonga? Ah, okay.
Naenda kuchukua nyumba Mwasonga.
Kuanzia pale mpaka nyumba yote hapa. Kuanzia hapa kuna kote mpaka kule mpaka ukote.
Yani kwa hiyo kuanzia kule bondeni kule mpaka kule katika nyumba ile kule.
nyumba ni
Anakujaje na polisi
huko? Mzee Mwilu na mambo yake mbona tuboko.
Naona kama kuna
Sasa polisi wa nini jamani?
Huyu asije kutukamata huyu.
Mama tumekwisha.
Lakini mbona anaonyesha maeneo? Inawezekana akawa bosi.
Tumekwisha. We going to die. Chumvi, we going to die.
Wewe bwana wewe. Ana pingu yule, ana bunduki tu, bunduki na kuogopesha wewe bwana.
Bunduki ndio inaua, pingu na kufunga mikono.
मैंने लिए तुम समाक लड़ता है।
Jari jahe. Jahe ni kare kule. Rara.
बच को ही हम कम जरम ये की बदा चुकिया जब को तुम बेको चाहिए पता ही।
Chukia chukia. Chukia chukia.
सलपूश का पूरा रहा तुम्हें मैंने दोस्ती दिया पता लूंगा चल जाएंगे ना, समझे?
Bana anasema anataka aende hadi kule.
Sawa.
Hapa angalie vizuri. Atumkuja tumpe nafasi.
Muoneshe, muoneshe.
Boss, jari jari.
Muoneshe. Hii ndio dalali wako bwana mwaminifu.
Mzee Mwilu, kwa nini unakuja na polisi hapa? Kwa nini unakuja na polisi wakati mimi nimekwambia tunauza nyumba na sio kwamba uje na polisi? Polisi wa nini sasa huyu?
Bwana Chumvi Nyingi, ndugu yangu, huyu ndio mteja mwenyewe. Usio kaangalia mavazi yale. Kweli ni askari. Kwani kuna ruhusu kufika askari? Una tatizo lolote?
Hapana, hakuna tatizo, hamna tatizo.
Basi huyu ndio yule mteja niliyekwambia. Amekuja kuangalia mazingira ya nyumba ili aweze, yuko na pesa tayari sasa.
Bosi wa nyumba ndio ananunua polisi?
Mbona kama mna wasiwasi wasiwasi, kuna shida gani? Ondoeni pressure. Au biashara mnaofanya haiko sawa?
Aha. Iko sawa. Na sisi lengo letu ni kwamba tuuze hiyo nyumba tukamtoe bwana mkubwa jela. Si umeelewa vizuri? Tukamtoe polisi kwa sababu yeye anategemea hizi hela kupitia yeye nyumba ya nani.
Yaani kiufupi kwa hivi. Sisi hatuna pressure ya aina yoyote.
Yes.
Ila tu wasiwasi akili. Unajua unapokuwa na wasiwasi kidogo nao inajenga akili. Kama yule ni bosi basi mwambie akague kague, na kama tulivyozungumza tukiuza milioni 40 wewe una milioni zako 3 hapo. Ya, tunampa milioni 3 tunabaki 7.
3.
Sio tukubaliana.
Ni milioni 3 unachukua.
Milioni 3 ya kwako, haina shida. Kisu kimoja.
कुछ भी नहीं घर का जरूर चलता है। वो तो असल की कुछ समाज का सोचा क्या है, हमसे मेले गालियां बहाना चाहते हो।
Yaani kumbe huyu ni polisi wa Kihindi.
Mimi ndo hapo niliponichanganya hapo.
Sasa mimi nikajua kavaa wigi kumbe nywele zake jamani.
Nywele wao Wahindi wa nani, Wahindi weusi.
Okay.
Bani
Mzee Mwilu alichokisema hapa amekubali. Amekubali kulipia milioni 40 na yuko tayari kulipia hapa hapa. Kinachotakiwa tu vielelezo vikamilike. Basi mambo yote yataishia hapa hapa bila matatizo aina yoyote.
Bwana Chumvi Nyingi, nafikiri jambo letu limekaa vizuri kabisa kabisa.
Mimi nakukubali sana Mwilu wake Mungu nakukubali.
Hongera sana, hongera sana Mzee Mwilu. Hiyo ndio inavyokatakiwa hivyo. Dalali kila kitu kikae sawa. So dalali unakuwa unajunga junga tu. Very good.
Pesa anayo muhindi huyo. Kinachohitajika kama ulivyosikia, anahitaji vielelezo vya nyumba. Kwa maana kuwa hati. Hati kama ipo pesa tuchukue hapa sasa hivi.
Kuhusu hati wewe ndio shaka Mzee Mwilu. Kila
Wewe unaambiaje? Ondoe shaka wewe, hati unayo mjinga wewe. Hebu njoo kwanza. Mwilu tunaongea kidogo tunakuja.
Haya, sawa.
Sasa Chumvi mbona kwa mizinguo?
Kivipi sasa?
Wewe mimi nikajua kabisa wewe ndio ulotoa huo mpango. Najua kabisa hati ipo mkononi. Wale mabwana anataka hati, hapo unasema hati una. Tunafanyaje sasa?
Sasa unasema hati iwe mkononi, mimi ndio mwenye nyumba hii. Mwenye nyumba hayupo, kakimbia na milioni 1 yetu. Au sio bwana? Mimi sina hati wala nini. Na sikujua kama labda tunauziana kwa hati pale. Nikajua tunauziana kishikaji tu, mtu kwamba achukua nyumba hapa tugera sisi tunaondoka. Lakini kama mchongo hati bado hatujafeli.
Aha, una wazo gani?
Na ndio maana nikakutoa pembeni.
Sawa.
Sikia. Wazo langu ni kwamba tafute mjue Fatuma, tuvunje kwenye kitasa. Tukishavunja kwenye kitasa tunaingia ndani. Kwa vyovyote atakuwa kaika ndani tu hati yake yule aliondoka na hati.
Sasa wewe unajua kaeka wapi?
Sijui, tunaenda kutafuta ndani.
Sawa, haina shida, tuanze.
Let's go.
Okay.
Sikia kwambia kitu kimoja, umeelewa? Yaani hapa lazima tuvunje na kuingia ndani tuchukue hati. Leo tukipata milioni 40 kwanza tunalewa mipombe we. Alafu mwisho wa siku watatukoma mademu.
Haina shida, wewe vunja ili mradi tupate miela.
Chumvi.
Vipi tena jamani, mbona mnavunja mlango?
Wewe shida yako si hati baba. Tunavunja mlango kwa sababu ya kupata hati unayoitaka.
Si mliniambia ufunguo mnao nyinyi au mfunguo hamna nyinyi?
Mzee Mwiru, mwenye funguo wa iko chumba yuko jela, kwa hiyo ametupa ruksa tufungue tutoe hati, alafu hiyo miela tumgawie huko jela huko tukienda.
Kwa hiyo amekupeni ruksa.
Katoa ruksa.
Katuambia mwenyewe kama jamani mimi funguo nimempa mjeda, nimempa polisi sijui polisi wa zamu. Kwa hiyo kaondoka kwao Kisukuru. Kwa hiyo akatuambia mkifika pale vunjeni tu kama mteja kapatikana. Tunavunja hapa.
Vunjeni basi, leteni hiyo hati tumalize mambo huko.
Subiri basi, subiri.
Haina tabu.
Vunja vunja.
Wewe subiri upate miela tu hapo. Wewe si ndio dalali bwana.
Vipi ndugu zangu?
Safi.
Vipi tena hapo chumvi?
Mchawi kaji.
Mimi mchawi. Kwa nini unavunja vunja sasa hapo?
Wewe kwani nakuhusu nini? Sikia bwana. Sisi tuna jambo letu mnalifuata humu.
Sasa mna jambo gani wakati mwenye chumba hayupo, Mkojani hayupo, unavunjaje hicho kitasa mzee? Acheni mambo yenu.
Wewe anakuhusu nini wewe ndugu yangu mpaka
Tulia basi Kamugisha. Tuna maongezi na wewe kidogo. Naomba tuzungumze nawe. Dakika moja, dakika moja. Njoo, njoo. Njoo, njoo.
Hili jambo alipo. Nyumba hii haiwezi kuuzwa. Mwenye nyumba hayupo. Mtu unachukua maamuzi.
Nyumba inauzwa. Nyumba.
Tulia.
Nyumba inauzwa, nyumba inauzwa.
Nyumba haiuzwi. Nisikilize. Mimi nazungumza kitu kimoja mzee Mwiru. Hawa vijana wametoka huko wamevuta mibangi bangi yao, afu wanakuja na maamuzi ya ajabu hapa kama wanataka wauze nyumba. Mwenye nyumba unamjua kuwa ni Mkojani, afu naona chukua maamuzi mkononi, unawaruhusu tu unaleta sijui wateja sijui nini nini wanunue nyumba. Vipi mzee? Mzee vipi? Wewe watulia.
Wewe wanasema Mkojani yuko jela na anataka kutolewa na hela. Ndio maana anauza nyumba.
Mzee Mwiru, naomba unisikilize. Mkojani hayuko jela.
Yupo jela, yupo jela.
Hayupo sehemu yoyote ile.
Yupo jela.
Sikiliza
Yupo jela.
Right Mkojani hayupo jela.
Yupo jela.
Yupo jela.
Sema vipi? Mkojani hayupo jela.
Yupo jela.
Wasikilize hawa. Mkojani hayupo jela.
Ushahidi tunao.
Tulia bwana.
Ushahidi tunao.
मुझे इंसान का मुंह नजर ना आए। आज मुझे नहीं बोलेगा ना कानून गलत है ना सवालों का जवाब कर जान कर चुका है। करता है बचा नहीं, जिंदगी का सबने का होता।
चलो चलो।
किसी से प्यार कर नहीं करना, आज मेरे सान आ चुका है, ऐसा नहीं।
Bwana mzee Mwiru, hapa huyu anasema biashara hakuna. Umeona? Kwa hiyo hapa anunui tena.
दुआ दुआ ये के नहीं आता होगे मुझसे कहा कुछ नहीं तुमसे।
Umeona biashara hakuna jamani.
Mshaharibu biashara.
Sawa, sawa. Mzee Mwiru ungetapeliwa.
Ni sawa nini sasa mshaharibu?
Sio.
Wewe umri wako bado, yani umri wako tulia mzee, tafuta maisha. Tafuta maisha.
Oya, babu.
Madalali wengi hamjasoma ndio maana inakuwa hivyo.
Wewe sikia kwa kitu kimoja.
Nini sasa?
Ndio maana wewe maisha yako unaishi magumu kila siku ya Mungu. Unalelewa na mademu tu, maisha yako unalelewa na mademu. Hauna plan B.
Usilete.
Wewe
Wewe nitakuvunja mwanangu, usilete masiala.
Wewe mimi najua kuzipika.
Turudi nyumbani, twende nyumbani, twende nyumbani.
Wewe anaona kama nyumba baba yake sawa, lakini nyumba haikuhusu wala nini.
Poa, ndoa haiuzi sasa.
Muelewa
Ndoa haiuzi, tuondoke.
Unanikosha. Unaweza kweli kuitumia hela yangu. Haki ya Mungu mama. Yaani jinsi nilivyo kimwili kidogo mambo unaonipa ninapagawa. Yaani unaniconvince kila ninapoenda kufanya show niwe nakuja kutumia pesa yangu na yaani unaweza kweli. Yaani unanihimili. Haki ya Mungu.
Sijali. Niko kwa ajili yako. Niko kwa ajili ya kukufurahisha, ya kukupa kila unachokitaka. Ndo kazi yangu. Sawa? Mimi ndo dokta wa moyo wako.
Yaani kweli kabisa. Yaani umeniweza. Na umepashika pepa panapohitajika. Yaani kila nikiona maungo mateke napagawa mwezi.
Usijali, nitakuwa na wewe. Nitakupa kila unachokitaka mpaka milele. Siwezi kukuacha.
Umeniweza. Umeniweza kwa kweli, umeniweza. Yaani kadri kila siku nikiangalia maungo mateke, moyo wangu unapagawa na chachawa. Yaani kuanzia leo mama, kila nikipiga show zangu za kisingeli utakopo unakula wewe tu, kwa wengine wote hawapati tamu kama nakupa.
Asante.
Okay baby. Nice njaa. Vipi dogo kwa robo tayari kashapika?
Kwa muda aliokuja kuniita. Nadhani atakuwa chakula kitakuwa kiko tayari kwa sababu niliacha sehemu ndogo tu ya kumalizia. Kwa hiyo jiandae tena tukale.
Okay basi. Mimi ndo nakupendaga hapo.
Eti?
Kwa kweli unaniua mtoto wa mwenzio.
Sijali mimi. Twende.
Twende baby, twende.
Yeah, okay, twende mpenzi. Twende tukale mchumbangu.
Okay. Twende tukale sawa. Lakini kama utojali, naomba nikubebe.
Utaweza kunibeba kweli?
Mimi nikushindwe wewe kweli. Hamna, njoo upande.
Yangu nione.
Sasa
UGAIGAI. Yeah. La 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 la. La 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 la. Oh la li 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 la li la. Uswahilini huku kwetu ni balaa, yani kidogo shaya bananga mambo. UGAIGAI fundo mubasha la la la. Wala chezi mbali mvurugaji wa mambo. Uswahilini uswahilini. Aya aya. Uswahilini uswahilini. Aya aya. Mambo sio mukide, mambo ni gorosa, wala sio shikide, makopa garasa. Anichunia nigizie mapenzi, sitaki maua shazichoka tenzi. Huna mvuto, huna pesa, una force, hakutaki nani ambulance.